Naitwa Reverend John Gatata, mchungaji kanisa la Gospel Outreach Salgaa, na ninachukua fursa hii kuwakaribisheni katika kipindi chetu kinachoitwa Neema ya Kutumaini, na kujia katika runinga ya Mizpa TV siku ya Jumatano kuanzia saa 3:30 hadi saa 4 kamili ya usiku, na marudio yake kipindi hiki utakipata siku ya Jumatatu kuanzia saa 8 hadi saa 8:30 mchana. Umekaribishwa, jiunge nasi. Bwana asifiwe. Leo tunajifunza habari ya kupokea upako na kanuni za upako. Na tumeona vizuri ya kwamba mwanzo wa safari ya kupokea upako wa Mungu lazima uwe ni kutengwa na dunia. Maana hapo ndipo Elisha alianzia, Gilgali. Hapo ndipo mambo yalifanyika wana wa Israeli walipotahiriwa na wakaingia agano na Mungu. Kila mtu lazima aanzie Gilgali. Bwana asifiwe sana. Hauwezi ukaenda Betheli kabla haujaanzia Gilgali. Na walipoanza Gilgali, basi maandiko yanatuambia Eliya akamwambia Elisha, sasa wewe kaa hapa, mi nataka kwenda sasa Betheli. Na Elisha akasema, kama Mungu aishivyo na kama roho yako ilivyo juu yako, mimi pahali utaenda nitaenda pamoja na wewe. So tunaona hapa ya kwamba Elisha amebaki kubaki katika stage moja. Bwana asifiwe sana. Kuna Wakristo wengi ambao wamebaki Gilgali. Wameokoka ni kweli, ni Wakristo wazuri. Jumapili wanakuja, hawataki kusumbuliwa na mtu, hawataki hata kukutana na majaribu. Wako tu Wakristo wazuri, wana wa Mungu, lakini wako Gilgali. Bwana asifiwe sana. Elisha akasema, hapana, mimi hapa sikai, kwa sababu ni lazima hiyo Betheli unaenda, tuende na wewe. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, Betheli, hii jina ya Betheli imetokana na mtu anaitwa Yakobo. Maana siku moja Yakobo baada ya kuchukua urithi wa nyumba yao na ndugu yake alikuwa muue, akaanza safari ya kutorokea kwa mjomba wake Laban. Lakini maandiko yanatuambia kwamba alifika mahali ikawa ni jioni na akachoka. Na basi akaona alale pale, na maandiko yanatuambia akachukua jiwe akaliweka kwa kichwa chake naye akalala. Bwana asifiwe sana. Na alipolala mahali pale, maandiko yanatuambia ya kwamba usiku akaota ndoto na akaona ngazi inaenda mbinguni, malaika wanapanda wakishuka, wanapanda wakishuka, na akasema kweli inaonekana njia ya kwenda mbinguni iko hapa. Na alipostuka kutoka kwa usingizi akasema ni kama Mungu alikuwa hapa na sikuelewa. Bwana asifiwe sana. So akalichukua lile jiwe akaliweka pale, akatangaza, akaita pahali pale Betheli. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter number 35 verse 7 inasema akajenga huko madhabahu, akapaita pahali pale El Betheli, kwa sababu huku Mungu alimtokea hapo alipomkimbia ndugu yake. Bwana asifiwe sana. Jina la Betheli maana yake ni nyumba ya Mungu. Na hapa inatuonyesha kwamba alipaita hivyo kwa sababu mahali hapa ndipo Mungu alimtokea. It's a place of revelation. Bwana asifiwe sana. Ni mahali pa ufunuo. So Elisha Akaamua ya kwamba hatakaa pale Gilgali, ni lazima atasonga to the next step. Na next step ni mahali pa uwepo wa Mungu, where the presence of God is. Hapo ndio next place ambaye alikuwa aende, Betheli. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mahali kuna uwepo wa Mungu ndipo mahali watu wanapata kufunuliwa na wanapata ufunuo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Samueli kinatueleza ya kwamba huyu nabii Samueli kila mwaka alikuwa anaenda pale Betheli, kila mwaka, kila mwaka alikuwa lazima aende Betheli, kwa sababu pahali pale, kama vile nimesema, ndiyo mahali ambapo uwepo wa Mungu ulipo, na mahali pale ndipo mahali kuna ufunuo. Bwana asifiwe sana. Na wapendwa, hebu angalia Yakobo jinsi alipata huu ufunuo. Hakuipata kwa raha. Alikuwa ameweka kichwa yake kwa jiwe, na jiwe sio pilo safi sana. Bwana asifiwe sana. Jiwe sio ile pilo, kusema ukweli hata unaweza pata usingizi. Juu kwanza ukipindua kichwa haraka utagonga masikio pande hii, itasukua masikio pande. So si pahali tamu sana. Bwana asifiwe sana. Mahali pa ufunuo si mahali panakuaga raha hivyo, ni mahali unajicommit. Bwana asifiwe sana. Na hapo ndio mahali pa maombi, na ndio unaona watu wengi hawapendi maombi kwa sababu ina gharama yake. Sasa Elisha anasema lazima niende mahali pale, hata kama kuna gharama, lazima niende. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, baada ya kutenganishwa na dunia, ni lazima tuingie stage ya kutafuta huyu Mungu. Mungu ambaye maandiko inasema anapatikana maadamu anapotafutwa. Bwana asifiwe sana. Huyu Mungu ambaye hapatikani tu, lazima atafutwe. Lazima kama Mkristo uchukue hatua ya kuwa ukimtafuta huyu Mungu. Kama unataka kuona Mungu, lazima umtafute huyu Mungu. Bwana asifiwe sana. Daudi anasema nini? Kitabu cha Zaburi 63 mstari wa kwanza hadi wa 4. Anasema, E Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema, nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wa kuonea shauku katika nchi kamwe na uchovu isiyo na maji. Ndivyo nilivyokutazama katika patakatifu, nizione nguvu zako na utukufu wako. Maana fadhili zako ni njema kuliko uhai, midomo yangu itakusifu. Ndivyo nitakavyokubariki maadamu ni hai, kwa jina lako nitainua mikono yangu. Daudi anasema, Ee Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema, nafsi yangu inakuonea kiu. Wapendwa, lazima tuwe na nafsi zetu ziwe na kiu ya Mungu. Wapendwa, kuna mambo ambayo haiwezi ikasuluhishwa na njia ingine yoyote isipokuwa kujazwa na Mungu. Ndani ya mwanadamu kuna vacuum ambayo hiyo vacuum inaweza tu kujazwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ni wakati unamtafuta. Na hii vacuum ndio inasumbua watu. Ukiona watu wakienda kutafuta kunywa pombe, ni kujaza hiyo kitu. Raha wanatafuta. Tafuta Yesu, tafuta Mungu, naye atakubariki. Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu, mahali walienda, maandiko inatuambia wakaenda Jericho. Bwana Yesu asifiwe sana. So Jericho, kama vile tunaelewa, Jericho ndio mji uliokuwa mzito sana kwa wana wa Israeli, kwa sababu ukuta wake ulikuwa mkubwa, haungeweza kuingia. Na kwa hivyo Jericho ndio vita ya kwanza ya wana wa Israeli ambapo waliona njia ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Hawangeweza peke yao kupigana na Jericho, lakini sasa kwa ajili ya Mungu wakawa na uwezo wa kushinda na ukuta wa Jericho ukaanguka. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. The other step ambayo nataka kusema, tukiongea juu ya Jericho, tunaongea juu ya spiritual warfare. Lazima sasa kama Mkristo katika uwepo wa Mungu uanze kuwa mtu ambaye ako tayari kupigana vita. Bwana asifiwe sana. Kupigana vita, vita za kiroho, kupambana na mapepo. Lazima uwe mtu ambaye unaangusha ngome za ufalme wa giza. Lazima uwe mtu una spend time kuterrorize ufalme wa giza. Bwana asifiwe sana. You don't just become a good person ati upiganaye vita za kiroho, hauangushi ngome. Bwana asifiwe. Amen. Lazima ukuwe na the spirit of warrior, mtu ambaye ako tayari kupigana vita. Bwana asifiwe sana. Kupigana vita za kiroho si hizi vita watu wanazipiga za ujinga ujinga huku. Bwana asifiwe sana. Ha? Mtu unatolewa pepo, kutolewa kila wiki, kila wiki, kila wiki, kila wiki, kila wiki, kila wiki. Na haiendi. Na hii pepo inakukamataka tu ukikuja kanisani. Huko kwingine huko mzuri. Kanisani nani anataka tolewa pepo? Huko hapa mbele. Bwana asifiwe sana. Ha? Pigana vita. Maandiko inasema hatupigani vita za mwili na damu, bali tunapigana na nguvu za anga. Mungu ametupea uwezo wa kuangusha ngome za ufalme wa giza. Bwana asifiwe sana. So as a Christian, hiyo ndiyo hatua, lazima uende hiyo hatua pia, ya kwamba you are ready kuangusha ngome za ufalme wa giza. Bwana asifiwe. Hapo kuna kuja mambo haya. Lazima uwe mtu unayependa kusoma neno la Mungu, because ukitaka kushinda vita kama hizo lazima ujue neno la Mungu. Wale wana wa Israeli walifuata maagizo ya Mungu. Alisema ya kwamba mtazunguka ukuta huo mara saba. Bwana asifiwe sana. Walizunguka mara sita, walizunguka wakiwa wamenyamaza. Ya saba ndio walishangilia, na makuhani walikuwa mbele. Bwana asifiwe sana. So lazima ufuate maagizo ya Mungu, si kuanza kupiga kelele tu round ya kwanza. Bwana asifiwe sana. Yeah? Mungu alikuwa ametoa maagizo. Maagizo yako katika neno lake. Lazima tuwe watu ambao wako makini kwa neno la Mungu. If we were to win any spiritual battle, it must be through the word of God. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana unaona Yesu Kristo alipojaribiwa na shetani, hakutumia kitu ingine, alikuwa anamwambia imeandikwa, imeandikwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jambo lingine ni kwamba wakati tunaongea juu ya vita, ni kwamba kama Mkristo lazima ukuwe tayari kukutana na vita. Watu watakusema, watu wengine watakupaka matope. Ha? Wakati kama huo utasimama namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe strong kujua hiyo ni safari yetu kama Wakristo, ya kwamba lazima tujaribiwe, lazima tutukanwe, ha? Lazima mambo yaende vile haukutaka. Bwana asifiwe sana. Ulitarajia promotion, mtu mwingine amepewa. Ulitarajia kile haikukua. Kuna mambo Mungu anaruhusu kutunyenyekeza. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo ni vyema tujue ya kwamba tutakutana na hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo for us to win, lazima tuwe watu ambao wana spend time na Mungu. Watu wana spend time katika maombi. Watu ambao wanapenda maombi. Wapendwa, Prayer, maombi ndiyo mahali mtu anapata nafasi ya kunena na Mungu. It's the way to communicate with God. Katika maombi ndipo mahali ulikuwa na uzito na Mungu anaondoa huo uzito. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So maandiko yanatueleza ya kwamba walipofika kwenye ukingo wa mto Yorodani, Eliya akamuuliza, sasa sema tu ile kitu unataka. Ni nini unataka? Bwana asifiwe sana. Akamwambia, hii nguvu iko tu juu yako ndio mimi nataka, lakini iwe mara mbili. Bwana asifiwe sana. Yeah? Mwambia, niko hapa, sema ile kitu nataka nami nitakupea. Hii nguvu uko nayo ndio nataka, lakini isikuwe mara moja, nipe ikiwa mara mbili. Eliya akamwambia, enyewe umeomba kitu ngumu. Bwana asifiwe sana. Hiyo kitu umeomba ni ngumu, lakini kulingana na vile nimekuona tangu tulianza safari hii na wewe Gilgali, tukaenda Bethel, tumefika Jericho, sasa bado huko unaiweza. Bwana asifiwe sana. Akamwambia, basi wewe chunga tu sana sasa utime. Juu nikienda kama uoni hii kitu upati. So lazima uone nikienda. Bwana asifiwe sana. So akachukua shuka akapiga maji, mto Yorodani ukafunguka, wakaenda ng'ambo ile, kufika ng'ambo ile ingine, na saa hiyo shuka Elisha ako na shuka. Kufika ng'ambo ile ingine, gari ya farasi ikakuja, Eliya akachukuliwa. Elisha aliona akienda. Bwana asifiwe sana. In fact alikuwa amesahau ya kwamba aliambiwa ukiona tu nikienda hizi nguvu zitakuwa dunia. Alikuwa amesahau. Ameona akienda, amebaki tena kunungunika. Sasa huyu mtu ameenda wapi sasa? Imekuwaje tena? Na ako na ile shuka. Tena akatumia ile shuka kufungua mto Yorodani. Bwana asifiwe sana. So wapendwa, anasema nini? Yorodani, Bwana asifiwe sana, ulikuwa ni mto tofauti sana na mito ingine. Maana huu mto, tukisoma habari ya mtu anaitwa Naaman, Naaman alipoenda kwa Elisha aliambiwa aende akaingie mto Yorodani mara ngapi? Mara 7. Na Naaman akasema, na sikule kwetu Damascus kuna mito ingine mizuri. Bwana asifiwe sana. That is true. Yenyewe kulikuwa na mito ingine mizuri, lakini mto wa Yorodani ulikuwa mto unique. Bwana asifiwe sana. Amen. Ni katika mto huo ndipo aliingia ndani mara 7 akatoka ngozi yake ikiwa kama ya mtoto. Ilikuwa ni katika mto Yorodani ambapo Yesu alibatizwa. Mto Yorodani ndio mahali John the Baptist alikuwa anabatiza watu. Ndio mahali Yesu alipobatizwa hivi, alitoka hivi, na maandiko inasema sauti ikatoka juu ikakuja ikasema, huyu ni mwanangu, msikieni yeye. Bwana asifiwe sana. Mto Yorodani ni mahali Mungu anatenda mambo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mto Yorodani ina represent wakati moyo wa mtu uko tayari kupokea katika Mungu. Yesu alikuwa tayari wakati aliingia mtoni alipokea. Bwana asifiwe sana. Pia tunaona ya kwamba Naaman alipoingia baada ya kufanya maagizo alipokea. Leo hii moyo wako ukiwa tayari kupokea kutoka kwa Mungu utaipokea. Bwana asifiwe sana. It is the willingness of the heart. Hapo ndio Mungu anafanya. Leo hii inawezekana umeishi kutamani kujazwa na Roho wa Mungu. Umeishi kutamani ya kwamba nguvu za Mungu zikuje juu yako. Kama umepitia safari hiyo and the willingness is there, today is the day that you may be filled with the Holy Spirit. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, it's about willingness. It's about willingness to receive. It is not about Testing. Bwana asifiwe sana. So wapendwa, Roho wa Mungu, maandiko inasema Mungu mwenyewe ndiye anapeana. Na maandiko inasema Mungu si kama mwanadamu. Ikiwa yeye baba wetu wa asili, mtoto akiomba yeye mkate hawezi akampea jiwe, je, kwa Mungu itakuwaje? Wewe ukiomba Mungu kujazwa na Roho, utajazwa. Bwana asifiwe sana. Na nguvu za Mungu zitashuka juu yako. Tuache ile sarakasi. Bwana asifiwe sana. Unajua kitambo kidogo kulikuwa na sarakasi. Watu wanaambia kujeni mjazwe na Roho. Alafu namsema nyuma yangu, sema rudia, rudia mara nyingine, sema ta ra ra, ra ba ba ze, rudia tena, rudia mara nyingine, tatu nne. Haya, sema mara mingi, sema mara mingi. So Bwana asifiwe sana. Hiyo sarakasi hapana. Wewe fungua moyo wako, wacha Mungu akujaze na Roho wake na nguvu zake. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu yeye Mungu ndiye anapeana nguvu. Yeah? Bwana asifiwe sana. Na kila mtu amepewa nguvu za Mungu kulingana na vile Mungu anataka kumtumia. Wapendwa, siku ya leo ninakuambia hivi, kwa wewe kukutana na Mungu na nguvu za Mungu, hatua ya kwanza ya Gilgali, lazima uwe umejitenga na dunia. Bwana asifiwe sana. Hakuna wakati Mungu atakujaza na nguvu zake na bado unafanya usharati. Hawezi, usijidanganye. Bwana asifiwe sana. Yeah? Baada ya hapo lazima utamani uwepo wa Mungu katika presence ya Mungu. Baada ya hapo lazima uende hatua ya kwamba ni mtu unapenda kupigana vita za kiroho. Na kutoka hapo may your heart be willing. Si Mungu awabariki sana. Amen. Labda umesikia neno hili na labda hujapeana maisha yako kwa Yesu. Ujue ya kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Wote watakaomkimbilia Yesu, maandiko inatuambia watakuwa salama. Na hujaokoka, na leo hii unasema ya kwamba Bwana, ningependa kuokoka. Popote unapotutazama, nataka uombe pamoja nami ombi hili. Bwana, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako. Nimesikia neno lako na mimi ninajua kwamba mimi ni mwenye dhambi. Leo hii Bwana, nimekukimbilia kwako Yesu. Ninakiri ya kwamba Yesu wewe ni Bwana katika maisha yangu. Bwana, upate kuniokoa. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.